Mwimbaji wa dancehall wa nchini Ghana, Shatta Wale, ametrend sana mtandaoni katika nchi yao Ghana pamoja na Nigeria, na ametangaza vita dhidi ya wasanii wa Nigeria, na leo ameonyesha kwamba yupo nao shingoni kwa vyovyote vile ambavyo watafanya kuikosea heshima Ghana. Sasa Rema inaonekana kwamba anakwenda Ghana kwa show bila shaka. Leo ametweet akiandika 10 Ghana girls once I land tomorrow to ease my mind, kwamba anahitaji wanawake 10 ama wasichana 10 wa Ghana atakapowasili kesho kwa ajili ya kumliwaza, ku ease his mind, na akawa ameweka emoji za love pamoja na bendera ya Ghana. Sasa ujumbe huo umepokelewa tofauti kabisa na Shatta Wale ambaye amemjibu hapa kwa kumwambia wa si total disrespect to our Ghanaian women, kwamba anaona kama ni ukosefu wa heshima kwa wanawake wa nchini Ghana. Don't you have money to go for a massage? Come chop, cause you alone get CK. Nonsense tweet, all in the name of I am a star. Sasa anachomaanisha ni kwamba hana hela ya kwenda kufanyiwa masaji mpaka aseme kwamba wanawake 10 wajitokeze kwa ajili ya kumliwaza, na kuelezea kwamba hiyo ni kwa sababu pekee ndo hivyo kwamba yeye ni mwanaume, na ni tweet ya kipuuzi kabisa, yote kwa jina la kwamba mimi ni star. Akawa amemalizia na kuweka emoji za kucheka, alafu akaweka tweet inayojitegemea. Hii ya mwanzo alikuwa amemjibu, alafu akaweka nyingine ambayo ni separate akisema using Ghanaian ladies in such a comment is like you spitting on the dignity of Ghanaians, kwamba kutumia wanawake wa Ghana katika comment kama hiyo ni sawasawa na kutemea utu wa Waghana. Na ufahamu kwamba sasa hivi ni ugomvi kama huu unaoendelea kati ya wasanii, sasa yeye mwenyewe basically Shatta Wale na industry nzima ya Nigeria. Kwa hiyo wa Nigeria bila shaka watakuwa upande wao na Waghana vile vile watakuwa upande wao. Katika hii hapa comment ambayo amesema hapa, watu wengi wameonekana kumsupport, lakini wengine vile vile ambao zaidi ni wa industry ya Nigeria wameonekana kutomsupport. Kwa mfano huyu amemkejeli, anamwambia Rema is bigger than you, akimdharau kwa aina hiyo. Lakini wengine wanasema guy, you are 40, you need to start acting your age. Rema is not the cause of your depression. Haya, huyu hapa amemkejeli, anamwambia Shatta Wale anadhani kwamba anapambana hii vita kwa niaba ya Waghana na kwamba hakuna mtu ambaye amemtuma katika vita hii hapa, na wanamwambia kwamba inabidi atumie akili kidogo, kwamba ukiangalia kwa mfano platform zote za Ghana, wa Nigeria ndio ambao wanaongoza katika charts na ni ngumu sana kuwaepuka kwa namna ambavyo wameiteka Ghana. Kwa hiyo kwa hii vita ambayo Shatta Wale ameanzisha, wanahisi kama vile ni kwamba ni vita yake mwenyewe personally, lakini sio kwamba inawakilisha mtazamo wa nchi ya Ghana dhidi ya Nigeria. And by the way, Wizkid alikuwa Ghana, ameperform katika tamasha kubwa sana na ilikuwa ni sold out. Wamepanda wasanii mbalimbali kumuunga mkono. Kuna picha ambayo nimeona ama video akiwa na Stonebwoy. Stonebwoy ni mwimbaji vile vile wa dancehall ambaye amekuwa sema head to head na Shatta Wale nchini Ghana, kwa sababu wote ni wasanii noma kabisa wa dancehall. Kwa hiyo kuona kwamba Wizkid ameperform Ghana na show imefanikiwa, inaonekana kama vile hii vita ambayo Shatta Wale ameanzisha inaweza isifanikiwe. Na kuna video ambayo Wizkid alizungumza kuelezea kwamba yeye anawachukulia Waafrika kama Afrika moja. Nadhani kwa sababu hii kitu ni kubwa sana, wasanii kama kina Wizkid ndio hivyo wameanza kuizungumzia katika mtazamo ambao unaonekana kama hajakasirika hivi, kuleta umoja zaidi kwa Afrika. Lakini kwa hiki ambacho Shatta Wale amekianzisha, kwa namna moja ama nyingine kimewashtua Waafrika wengi na kuhisi kwamba kweli Nigeria wako so selfish, ni watu ambao wanajijali wao wenyewe zaidi, kwamba ni muda wa mataifa mengine ya Afrika kuanza kuwakaushia kwa sababu wao wanajijali wao na sio kusupport pia industry zingine kama ambavyo nchi zingine zina wa support.
I got a message for you tonight. Me, I don't care if you are black, if you are white, if you are blue, if you are purple. I don't give a man. I will show you the same love I show my brother or my sister, yeah?
And I want you guys to understand something, man. It is one Africa, man. We move together in numbers, baby. And I want you guys to know it is one love, one Africa every day, baby. Ghana, Nigeria, Kenya, we are all the same people, man.
Well, so umemsikia Wizkid hapo, na ukipitia kwenye page za Instagram za Ghana, za Nigeria, sasa hivi kuna huo mvutano mkubwa sana, na hata Twitter kwa mfano Rema sasa hivi ana trend, lakini pia kuna trend nyingine naona ni King Promise ana trend kwa sababu alipanda katika issue ambayo Wizkid alikuwa na headline. Ni video ambayo imesambaa sana na ndio maana King Promise ni msanii wa Ghana ana trend sasa hivi, na Wizkid ambacho amekifanya ni kuondoa hiyo ambayo Shatta Wale ameileta, huo uhasama kati ya Ghana pamoja na Nigeria. Na unafahamu kwamba Wizkid anaipenda sana Ghana. Kuna mtu aliniambia kwamba mpaka ana nyumba kule, na mara nyingi sana Ghana anaichukulia kama sehemu ambayo huenda kupumzika. Na kuna mtu mmoja aliniambia kuhusiana na Ghana kwamba Ghana ni sehemu ambayo wasanii wengi wa Nigeria wanapenda kwenda kwa sababu ni tulivu sana, imetulia, watu wana mind mambo yao, yani ni tofauti na Nigeria ambako kwanza wanahisi kama vile vurugu ni nyingi. Kwa hiyo wasanii wengi wanapenda sana kwenda kupumzika Ghana wanapomaliza kazi. Kama hivi Wizkid amefanya kazi kubwa sana baada ile ya Made in Lagos tour kumalizia kule UK. Kwa hiyo anakwenda kupumzika Ghana kwa sababu ni sehemu ambayo imetulia. Na vile vile mara nyingi tumekuwa tukiona pia mtu kama Burna Boy naye pia akipenda sana kwenda Ghana, anaweza kukaa muda mrefu sana. Davido pia hivyo. Sasa kwa watu wengine kama Shatta Wale wanahisi kama vile Nigeria wamekuwa waki milk, wakikamua sana Ghana kwa maslahi yao wenyewe binafsi, na wanaleta nini, do they give back kwa Ghana ama vipi? Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ni discussion kubwa sana kwa sasa, ambayo nadhani itaendelea kuwepo kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni msanii kama Shatta Wale pekee ndiye ambaye amethubutu kuongea, kwa sababu wengine nadhani ni waoga kuongea kitu kama hiki, kwa sababu you never know watu watakuzibia milango ipi, kwa sababu unafahamu Nigerians ambavyo wamesambaa kila maeneo muhimu ya burudani hapa duniani. Kwa hiyo kwa mtu kama Shatta, yeye ameamua kujilipua tu kwa kusema ukweli, na kwa sababu anaamini kabisa kwamba haitegemei tena industry ya Nigeria kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Wasanii wengi hili wanalo moyoni kuona kwamba well, Nigerians ni kweli wamefanikiwa kwa kiasi hicho kikubwa, lakini je, wanatoa support yoyote pia kwa industry zingine kama ambavyo nchi zingine zina support? Hicho ni kitu ambacho wangetamani kukiona pia kifanywe, lakini haya ni masuala ya hiari zaidi. Huwezi mlazimisha mtu apende kitu ambacho hayuko interested nacho. Nimeona pia debate kubwa sana, nilikuwa sijaangalia hapa SNS. Nimeona kuna wa Nigeria wengi pia wamekuja katika ile story ya Shatta Wale ya kwanza, na ambapo kulikuwa kuna debate ya hatari sana. Kuna mwana SNS mmoja ni Mkenya, shout out kwake, ningependa kum recognize, anaitwa Sophie Atieno. I see Sophie amepambana kweli na wa Nigeria huko kwenye comments hapa, yani ni hatari. So shout out sana kwa Sophie kwa kuitetea East Africa kwa namna ambavyo wao walivyokuwa wanaongea, kwa sababu nilikuwa naona baadhi wako very rude wakidharau wa East Africa na vitu kama hivyo, lakini nimeona jinsi ambavyo Sophie alikuwa anawatetea, anaitetea East Africa. Lakini pia shout out kwa Esther Mutabuzi, naye pia amepambana sana huko pia kutetea East Africa dhidi ya hizo comments za baadhi ya watu kutoka Nigeria ambao wamekuwa na hasira kidogo na hizi story na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamepambana sana at least kueleweshana na vitu kama hivyo. Ilikuwa ni debate moja hivi ya moto sana, kama unaweza kuifuatilia ifuatilie uweze kuona pia, lakini fahamu kwamba hii ni discussion ambayo imekuwa kubwa sana hapa Afrika, na yote hii ni kwa sababu ya kile ambacho Shatta Wale amekianzisha katika show yake ya siku ya Christmas, ambapo alijaza uwanja wa Accra ambao ni una capacity ya kuchukua watu 40,000, na akawa amewatukana wasanii wa Nigeria akisema kwamba wamejaza basi pasipo kuwategemea wao na kwamba hana time now. So mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.